Block 89.
Nataka nifahamu, tuanzie hapo kwanza. Nataka nifahamu msaada au mchango wa Mbosso kwenye muziki wa Enock Bella ni upi?
Kwanza mkubwa kutokana na yeye pia ni sehemu ya ushauri kwangu. Nikiwa na jambo langu mimi sisiti kumfuata Mbosso kwamba bwana nataka tufanye kile. Kwa sababu gani? Nimegundua uwezo wa Mbosso kifikra, weledi wa Mbosso kufikiria na ujua.
Weledi.
Kwa hiyo ndo maana nikiwa na kitu changu chochote na huwa nampelekea. Naambia mwanangu kuna hiki hiki ni 1 2 3 tunafanyaje? Na ni mtu ambaye anasupport sana vitu vyangu.
Yeah.
Na pia hata kama mara nyingi ukiona labda yeye hajaposti, kaposti kesho kutwa, haimaanishi labda kwamba labda tunakuwa tuna utata ama kuna vipi. Lakini kutokana tuna kila mtu saizi anafanya kazi kutokana na vile ambavyo sasa hivi alivyo na makubaliano yake alivyo. Kwa hiyo sasa mara nyingi huwa ananisaidia vitu vingi. Tunasaidiana sana. Kama kwenye shauri nikiwa nataka kitu au kuna kitu kimepungua, yeye anirekebishie hivyo.
Ni kweli alikulipia video ya ngoma yako yoyote?
Video gani? Ngome? Hapana.
Sio kweli.
Hapana, yeah, hapana.
Lakini alikupandisha kwenye jukwaa Mombasa.
Sio alinipandisha. Yaani popote nilipo Mbosso kama mimi niko karibu utaniona tu.
That's dope.
Na kwa nini sio Aslay?
Kwa ile moment ilikuwaje?
Hata kama awe Aslay.
Ah, sasa mbona hajakuwa Aslay?
Sasa yeye alikuwa hayupo Mombasa.
Ah, hey. Mbona wewe umesema hapo popote atakapokuwa yupo?
Mbosso?
Popote alipo Mbosso kama mimi nipo nitaperform.
Kwa nini hujataja Aslay?
Na utaniona. Tatizo mnamzungumzia Mbosso, ungekuwa mnazungumzia Aslay ningesema Aslay.
Hilo sio tatizo.
Enock, kwenye Instagram yako nimechomoa waya.
Baba.
Kwa Mbosso hapo mimi sijapo nini bana.
Hajaridhika.
Embu karibu mama.
Nataka unielezee ile moment mlivyo perform
Embu karibu mama.
Ndio.
pamoja Mombasa for the, I think it was the first time, sio tangu ya moto nini?
Hapana. Mimi nilikuwa wakati kwanza Mbosso anatambulishwa Wasafi, nilikuwepo na nikaperform naye pia. Na pia ile uzinduzi wake ile ambayo alikuwa anafanyia maisha, alikuwa anafanyia maisha.
Okay. Okay.
Mimi nilikuwa pia nikaperform pia. Hiyo ya Mombasa kwa sababu mimi nilikuwa na video yangu na hiyo video ya Kolo ndio nilikuwa na shoot ya Mombasa. Sasa nilikuwa sijui kama yeye alikuwa na show.
Oh yeah.
Umeona, nilikuwa bado sijafuatilia kwamba Mbosso ana show kule. Lakini nilikuja wakati navuka ile pantoni ile, navuka Safari, wakati navuka nikaona bana kubwa ya picha Mbosso, akasema hapana bana ndugu yangu, hapana. Mimi si nipo huko.
Bango kubwa.
Siwezi kukosa kwenye hilo.
Yeah.
Na uzuri pia nilihitaji kumfanyia kama surprise kwamba mimi nipo, alafu aone bwana kwa nini ipo hivi?
Yeah.
Lakini waneneo wa Radio Mbao zikamwambia kwamba bwana mwanetu yupo hapa, akasema bana hapa.
Enock yupo.
Bwana bro huwezi kuondoka kama mimi nipo hapa. Nikamwambia mimi siwezi kuondoka kama wewe upo hapa. Kwa hiyo lazima kwanza nihakikishe kama wewe unaondoka ama mimi naondoka, lakini tumefanya jambo zuri.
Yes, very true.
Ehe, na uzuri tu hiyo siku mimi bado nilipokuwa namaliza video yangu sikuweza kuondoka. Nilianza kumaliza lakini sikuweza kuondoka, nikasubiri kwanza mpaka tukio lake nilifanya. Na nikamwambia kabisa bana, kama kuna watu kulipia hoteli ulipini hoteli, mimi nitakuwa mpaka siku ambayo anamaliza shombo, sasa mimi nitaondoka.
Yeah.
That's good.
Na hapo ndo napokuja kwenye swala la mtu imara. Unaonekana kuwa karibu sana na Mbosso kutoka kwenye ya moto kuliko wengine. Yaani ukaribu wako na Mbosso, hata tukiona on Instagram yako tukipita, kuna ile baada ya ile show ya Mombasa uliona ile caption aliandika na nini na ile post yake.
Yeah. Comment zile like yeah. Che.
Kwa hiyo tunarudi pale.
Mwanangu sana.
Yaani kwa nini sio kwa let's say Aslay na Beka?
Aslay, Beka.
Mimi wanangu wote, na kama nilivyokuambia mwanzo, kwa sababu Mbosso mara nyingi tuna ukaribu, kwa sababu pia huenda ikawa hizi nyota zetu zipo karibu sana.
Nyota sasa.
Yaani tunakaribiana, yani ile kukaribiana ile, yani ushikaji, yani mara nyingi akiwa na lake lazima yani kwamba dai Enock mwanangu iko hivi bro, kuna hivi na hivi na hivi.
Sawa. Kama nyota sawa.
Mbona hata jana niliweza juzi nilipost picha niko na Beka, si ndio? Nilipost picha kwa sababu pia nilipokuwa nakamilisha video yangu pia nilienda kumfuata nikamwambia bro kuna hiki ni 1 2 3 angalia. Na kwa sababu ni watu wangu karibu kweli, yani siwezi kutoka kwenda mbali ikiwa najua kabisa kuna timu yangu iko hapa na inaweza pia kanishauri vizuri, kwa sababu wote wanaojua muziki tumetoka wote kwenye dimbwi la muziki, tunajua nini
Okay.
Dimbwi.
ambacho
Sawa. Bwana, kwenye bio yake ya Instagram Enock.
nafurahi kuona.
Block 89.